Hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media? Natumai umzima afya kabisa, na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fety Media, kusubscribe na kuturn on notification ili pale ambapo tunakuwa tunaweka video mpya uwe wa kwanza kabisa kupata. Mbele yetu tuko na baba, ni mtu mzima kidogo, umri umeenda kama unavyomuona. Ni baba ambaye amekutana na mambo mazito makubwa ya kusikitisha na yatakayofundisha pia. Kwa hiyo nikusihi tu kwa wewe ambaye umeungana nasi sasa hivi, ungana nasi mpaka tamati ili kwenda kujua mengi kuhusu baba hapo unamuona mbele. Baba, shikamoo.
Marhaba, ujambo mwanangu.
Jambo. Ningependa kujua au wafuatiliaji wetu wangependa kujua unafahamika kwa jina gani hasa?
Okay, mimi naitwa Nelson Hassan Mwakalindile. Mimi ni mzaliwa wa Mbeya Tukuyu. Nimesoma Masoko, shule moja inaitwa Masoko pale. Nimemaliza mwaka, nimeanza 72, nimemaliza mwaka 78.
Okay. Baba, na pia tungependa kujua kwa sasa wewe unajishughulisha na issue gani hasa?
Okay, mpaka sasa hivi hapa nilipo najishughulisha na ujenzi ambao ni awali toka 81. Mimi ni fundi, lakini kwa nimechanganya na mambo mengi.
Basi sawa. Muda huu sasa tungependa uende kuongea na wafuatiliaji wetu hapa wanaotufuatia sasa hivi. Kile kitu ambacho umetuhadisia sisi nyuma ya kamera hapo before, ni muda wako sasa wa kuzungumza nao wafuatiliaji wetu hapa.
Okay, kwanza napenda kumshukuru Mungu jinsi alivyonipa uhai kama huu. Maana mimi ni wa kitambo, 1900 nimezaliwa 56. Lakini baada ya kumaliza shule mimi nilitoka 79, 78 nimemaliza shule. Nikatoka nikaenda kuhangaika, nilienda sehemu moja inaitwa Chunya. Chunya nilipofika nikamkuta binamu yangu anaitwa Jotam Kasyanju. Akanilea pale, nikakaa pale. Akaamuru kwamba nikamwambia mimi natafuta chumba ili nianze maisha, akasema pana bado. Kwa hiyo nikakaa naye mwaka mmoja. Umeona? Yeye alikuwa ni katibu tarafa.
Na kwa kipindi hicho ndani ya mwaka mmoja unasubirishia kwenda kujitegemea mwenyewe, pale ulikuwa unajishughulisha na nini?
Okay. Hicho kipindi kwanza nilikuwa namsaidia kulima lima pale, alafu naenda kuchimba dhahabu, maana pale Chunya kuna dhahabu.
Sawa sawa, ungeendelea zaidi kwa mbele ilivyokuwa.
Okay. Sasa baada ya hapo nikaajiriwa na maliasili pale. Ilikuwa ni kusindika vitubu, kupanda miti, tukawa tunalipa mshahara 400, shilingi 400, ilikuwa ni hela nyingi sana mwaka 79. Baada ya hapo nikagairi, nikaamua kwenda kuchimba dhahabu. Nikaendelea kuchimba dhahabu, narudi nyumbani Tukuyu, naona wazazi, narudi. Sema na moja nikama pale Chunya, nikaelekea sehemu moja inaitwa Mkwajuni. Huko alikuwa anakaa binamu yangu pia, familia yake. Nimefika pale Mkwajuni, nikajishughulisha mambo ya kuchimba na msaidia na kilimo. Lakini mkasa ambao namshukuru Mungu mpaka leo niko hai, ilikuwa siku moja nimealikwa kwamba twende mwambani kulima. Kuna mto unaitwa Songwe, na ule mto mimi sikujua kwamba una mamba au viboko. Sasa nikawa nimeambiwa na shemeji yangu kwamba niende nivuke ng'ambo nikamwite mzee mwenye mtumbwi ili aje ambebe na mimi pia tuvuke twende shamba. Akaniuliza, unajua kuogelea? Nikamwambia mimi ni mvuvi, najua sana. Nilikuwa nimevaa pensi fupi ya jinsi. Nilijitosa kwenye maji, maana maji yalikuwa yamefurika, ni yenye nguvu lakini membamba, yana kina kirefu. Nilipofika ng'ambo nikamkuta mzee yule George ana mtumbwi wake, akanikazia macho, maana nilikuwa bado niko kwenye maji. Yeye alidhani kana kwamba saa yote nitaweza nikavutwa na mamba. Mimi sikujua kuna mamba. Akasema panda kwenye mtumbwi, nikapanda kwenye mtumbwi mimi. Nilipopanda kwenye mtumbwi akaniuliza, nani amekutuma? Ambaye shemeji yangu amenituma, ambaye siwezi kumtaja jina hapa. Hai, sasa hebu twende. Tulipofika ng'ambo kumkuta yule shemeji, akauliza, huyu ni nani yako? Akasema ni shemeji yangu. Ambaye imekuwaje umemruhusu aingie kwenye maji ukijua huyu mto una mamba na watu wanaliwa sana hapa? Mimi nilipoambiwa akaniambia, akasema mwenyewe alisema ni fundi anajua kuogelea. Akamuuliza ni fundi wa kupambana mamba? Wanajibizana pale, mimi mwili wote ukawa baridi. Sikuwa sina hamu tena kwenda shamba, nikaamua kuvaa nguo, kubadilisha na kurudi pale kijijini Mkwajuni. Niliulizwa ambao narudi, ambaye basi hata nguvu zimeisha. Nilipokuwa narudi nikakutana na kiboko njiani kwenye njia ambayo ni nyembamba ya matete. Nikamsubiri akapita, nikapita na mimi. Kwa kweli nilipofika nyumbani nikasujudu, nikamshukuru Mungu kwa jambo ambalo lilikuwa ni la kutisha. Ilikuwa siku ya Alhamisi, sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi, lakini ilikuwa mwaka 81. Ilikuwa mwezi wa 4, mvua ni mafuriko, ni masika. Nilipofika nyumbani, nilipomaliza kumsujudu, kumuomba Mungu, kumshukuru, hicho kipindi nilikuwa nimeasi kweli, lakini Mungu alinishikilia, nikawa katika uhai wake wa uumbaji wake.
Nikaachana habari za kwenda shamba tena, nikaamua kupanga chumba. Nikapanga chumba, nikaendelea mambo ya machimbo madini. Nikaenda machimbo madini. Sehemu moja inaitwa Manyanya, nikaenda kunaitwa Makongorosi. Tukasafiri sehemu hiyo tukaenda Manyanya, alikuja na mdogo wangu ambaye ni marehemu saizi, anaitwa Shabani, amezaliwa mwaka 81, amekufa mwaka juzi. Tukaenda kwenye shamba tukajenga makambi kule kama ya jeshi lakini ya majani. Kukawa na wanyama wengi sana, alafu kukawa na nyoka wengi sana. Siku ile usiku ule sikumbuki tarehe, lakini kwa mwaka 84 kipindi mwezi wa 4 sikosei kama ndio kifo cha Sokoine, marehemu Sokoine ambaye alikuwa ni waziri mkuu. Usiku wa manane nikasikia mgurumo wa chui. Ikabidi mimi nikoke moto, niache vijana wengi wamelala, nikakoka moto kwamba nitapambana naye. Kwa kweli moyo ulikuwa na ujasiri, lakini Mungu akaumba huo moyo wangu. Kulipokucha nikaamka asubuhi, kwa sababu kulikuwa na masufuria ambayo tumepika ugali ule mchana. Sasa nikaloweke kwenye dimbwi la maji ambalo liko kama mita 50 hivi, na ile njia ni mteremko na ni majani yamekumbatiana hivi, unapita kwa kuyaruka. Sasa nikajaribu kukimbia, nipo kimbia kufika mbele kama hatua 10 hivi. Nikashangaa nimesimamishwa tu breki ghafla, Mungu akanisimamisha. Nikasimama, kwa kweli namtukuza Mungu, naendelea kumsema Mungu. Nikasimama, niliposimama ghafla nashangaa kuna nyoka amesimama na mimi usawa wangu. Yule nyoka leo hii ndio namkumbuka, nikiangalia kwenye YouTube namuona kwamba ni nyoka hatari. Wanamuita ni koboko, yani yule black mamba. Yule nyoka ambaye ataweza kukupiga saa yote dakika 3 unapoteza maisha. Lakini alisimama na mimi usawa mita 1 tunaangaliana.
Kwa mara ya kwanza mkutana na huyo nyoka, pengine ulikuwa na hisia gani juu ya yule nyoka pale mbele?
Kwa kweli mimi ni Mungu alinisimamisha. Lakini nilichotaka kufanya, sufuria lile nilishika mkono wa kulia ambao ni mwepesi kuweza kumpiga yule nyoka. Nitaka nimpige. Yeye alikuwa na unene wa kama tairi ya baiskeli iliyojazwa upepo. Nasikia katika nyoka ndio hao ndio kikomo cha mwisho unene wake. Lakini alikuwa na mrefu, sikumwangalia urefu wake, alikuwa ni kama futi 12. Alikuwa na rangi nyingi sana yule nyoka. Tulipoangaliana macho kwa macho, mimi nikajaribu kwamba niinue mkono huu, lakini mkono huu ulikuwa umeshika sufuria, nikaona nikidondosha sufuria atanipiga. Ikabidi nitulie tu kimya kama skauti. Dakika 3 yule nyoka akapiga reverse. Namwangalia anapiga reverse kufika kama hatua 10 hivi akageuza mbio akaondoka. Mimi nikaendelea na safari zangu, nikaenda kuloweka sufuria, nikarudi kambini. Sikuwasimulia vijana pale kambini kwamba wataogopa, wataondoka.
Pengine kutokana na haya mambo aliyokukuta, kukutana na kiboko, kumamba, kule nyoka, pengine hujawahi kuhisi labda ni vitu labda vya kishirikina vinakufuatilia au ni mambo tu masuala ya uswahili swahili yanakufuatilia, na ulichukua hatua gani ulivyohisi labda pengine ulihisi kwamba ni masuala ya kishirikina au vipi?
Okay. Kwa kweli katika maisha yangu mimi toka nasoma shule 73 nimeamini Sabato. Ushirikina sikuuweka moyoni. Najua ni viumbe vya Mungu, lakini kimenitangulia mbele, nitafanyaje? Ndio maana nilitulia. Na ingekuwa ni ushirikina ningehangaika na kutafuta dawa za kienyeji kwa waganga, sikwenda kokote kule. Nikamshukuru Mungu kwamba amenilinda mpaka leo, namshukuru Mungu.
Sawa. Na pengine una ushauri gani kwa watu ambao wanafuatilia sasa hivi hapa?
Okay. Labda wanaonifuatilia sasa hivi wakinisikiliza, kwanza wamtangulize Mungu. Unapoenda kulala, piga magoti, muombe Mungu. Usijue umetenda dhambi gani, kwa sababu wewe bado uko chini ya hili jua na Mungu anakuangalia. Unapoamka, piga magoti, mshukuru Mungu akulinde tena. Na ni kitu ambacho nimekigundua kwamba cha msingi ni kumwomba Mungu, maana anakulinda mahali pote pale. Usiwe ni mjanja kwamba nitafuta dawa za kienyeji utapotea.
Basi niseme asante sana baba kwa kuungana nasi siku ya leo.
Amina.
Basi kwa wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia kuanzia hapo mwanzo mpaka sasa tumefika tamati, nikukumbushe tu kusubscribe channel hii ya Fety Media, ku turn on notification ili pale ambapo tunakuwa tunaachilia video mpya uwe wa kwanza kabisa kupata. Pengine una jirani yako ambaye ungependa ushare naye hivi vitu ambavyo tunakuwa tunavifanya hapa Fety Media, basi mtumie link ili naye aweze.